Staajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Yaani ukistaajabu sana ya Moses bado hujakutana na ya Bwana Farao. Moja kati ya vitu ambavyo vinasemekana na huzungumzwa mara nyingi sana, lakini watu huenda wanapuuzia. Hakika Diamond Platnumz ametustaajabisha sana. Yawezekana hata wewe hukutarajia kupata ama kukutana na taarifa kama hii, lakini ndio tayari imeshakuwa taarifa rasmi. Ni moja kati ya vitu ambavyo wengi hawakuvitegemea, na sipatii picha wale ambao walikuwa wakijihesabia kwamba inaweza kawa ni sehemu ya hili. Sasa je, watatoboa hapa kweli? Diamond Platnumz ametujuza moja kati ya ujumbe ambao umewachanganya na kuwastaajabisha watu wengi sana wanaomfahamu, wanaojua maisha yake in and out, lakini pia wanaofahamu ni kwa namna gani Diamond Platnumz amekuwa akiishi, namna gani Diamond Platnumz amekuwa akifanya mambo yake, na vile ambavyo amekuwa akiwa treat wanawake. Ni wengi wamehisi hapa kuna mchezo unaoenda kufanyika, lakini ndio hivyo amethibitisha. Hivi ulishawahi kufikiria kwamba Diamond Platnumz anaweza akaoa hivi karibuni? Basi kama hukuwahi kufikiria, hili litakuwa ni na moja kati ya jambo litakalokushangaza wewe kutoka kwake. Japo wengine wanasema si mara ya kwanza kwa Nasibu kuandika, kuchapisha jumbe kama hizi. Ni mara nyingi amekuwa akichapisha jumbe za yeye kuoa, lakini haijawahi kutimia. Ila ya safari hii yawezekana ikawa ni furaha na ikawa ni moja kati ya habari njema sana kwa mashabiki zake, kwa sababu asilimia kubwa wanatamani kumuona Diamond Platnumz akiwa ameoa. Sasa mara kadhaa amekuwa akishauriwa kuhusu kuoa, na ni watu wengi sana wamekuwa wakimwambia Diamond Platnumz inabidi uoe, na umefikia umri ambao kwa sasa watu wengi wanatamani kujifunza vitu kutoka kwako. Unaweza ukawa unakosa baadhi ya endorsement za heshima kwa sababu unaonekana ni muhuni, bado hujaoa. Sasa yeye mwenyewe kasema wajiandae kwa michango, kwa sababu ameweka wazi mpango wake wa kuoa ndani ya mwaka huu, kwa sababu ni kama mpango wa taasisi nzima ama ya kampuni nzima ya Wasafi. Kupitia siku ambayo kulikuwa na ndoa ya moja kati ya wanafamilia wa Wasafi Media, Diamond Platnumz akaweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ulioambatana na video iliyokuwa ameiposti yeye mwenyewe. Akasema mwaka huu kama Wasafi tumeamua wote tusiokuwa na ndoa kuoa. Kwa maana ya kwamba wale wanaoishi na wanawake hawajaoa, wale ambao wameishi na wanawake lakini hawana ndoa, so wameamua kufanya hivyo. Anasema mjiandae kwa michango, kuna wanaooa mmoja mmoja, kuna wale wanaoa wawili wawili na wa watatu watatu. Ndugu yetu Don Fumbwe kafungua dimba, kwa maana ya Don Fumbwe tayari ameoa. Sasa wanaofuata ni wao. So hii ni moja kati ya kauli ambayo wengi wamestaajabu kwamba je, wanavyomfahamu Diamond Platnumz atakuwa upande upi? Je, kwa mmoja mmoja, wawili wawili au watatu watatu? Kwa mujibu wa tafsiri yake ni kwamba hata akiwa watatu yeye haimsumbui. Na ni wazi kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine havimsumbui Diamond Platnumz ni namna ya kutreat wanawake kwenye mahusiano. Hiyo iko wazi kwa sababu tunamjua, tunamfahamu, wengi wetu tulikuwa hapo kabisa kabisa. Ni wengi wetu tunamfahamu vile ambavyo amekuwa akiishi na wanawake na amekuwa akiwa treat. Leo hii asubuhi kumeamka na vitu vingi sana kumhusu Diamond Platnumz, lakini pia mambo makubwa ni haya ya ndoa. Watu wengi wamekuwa wakicomment katika kurasa tofauti tofauti za mitandao ya kijamii wakijaribu kuelezea ama kumdadavua Diamond Platnumz namna ambavyo amekuwa akiishi na wanawake, namna ambavyo amekuwa akitreat wanawake na vile ambavyo kwa namna moja ama nyingine, kwa misingi iliyopo ya namna ambavyo yeye alishajiwekea utaratibu wake, wengi wanamtabiria kwamba hawezi kuoa. Kuna kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakibishia, walisema Diamond Platnumz atamuoa Zuchu kabla ya mwaka jana kuisha. Mwijaku alienda mbele, alisema kama Diamond Platnumz atamuoa Zuchu ndani ya huu mwaka, kwa maana ya mwaka 2022, basi mimi nitakuwa si Mwijaku. Watu walimsema sana. Wakasema Mwijaku ni mtu ambaye unaropoka, ni wivu tu, hakuna jambo ambalo Diamond Platnumz analifanya unaweza ukalibeba katika uzito huo, ukalichukulia kama ni jambo la thamani na kama hizo, kwamba wewe ni upo kwenye orodha ya watu ambao hawajali kabisa uhalisia na hisia za Diamond Platnumz. Lakini mwaka ukaisha, hakuna kilichojitokeza.
Baadaye tukaja kushuhudia msimu mpya wa ile reality show ya Young African Famous sijui na stuff kama hizo, ambayo ni kama real life ya Zari, Diamond Platnumz na mastaa kibao. Tukashuhudia mambo mapya tena kina Fantana wakiingia katika maisha ya Diamond Platnumz. Hii pia ikaja kuongeza nguvu zaidi kwamba huyu jamaa hana mpango wa kuoa leo wala kesho. Lakini ujumbe aliokuwa alivyokuja kuuthibitisha hapa, so ni dhahiri kwamba wale ambao ni wafuasi wake wanafurahishwa. Moja kati ya kauli ambayo yeye mwenyewe huwa anaizungumza ni kwamba ndoto na ombi kubwa la mama yake mzazi ni kumuona mtoto wake anaishi kwenye maisha ya ndoa. Kwa maana ya kwamba furaha ya mama Dangote ni kushuhudia akiwa hai kumuona Diamond Platnumz anaoa, anaishi na mwanamke na yeye anakuwa na furaha. Hiyo ni ombi lake la muda wote na amekuwa akilithibitisha hilo. Yeye mwenyewe Diamond anasema anatamani kutimiza ombi la mama yake. Diamond Platnumz mwenyewe anatamani kuhakikisha mama yake anaipata hiyo furaha na anakuwa miongoni mwa wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine wanafurahia maombi ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto wao. Hivyo kuna siku atakuja kuoa. Ila kuna siku aliwahi kuchapisha pia kwamba ni ngumu sana pale ambapo mwanamke unamkabidhi moyo wako, lakini yeye moja kwa moja anachokifanya ni kutarget baadhi ya vitu kwenye maisha yako, kwa maana ya kwamba wewe unawekeza mapenzi kwake, lakini yeye anawekeza target ya pesa, umaarufu na mitaji kwako. Ni kitu ambacho kiuhalisia kwa namna moja ama nyingine kinamkata sana Diamond Platnumz, na ni wanaume wengi huwa hawakipendi hiki, kwa sababu wewe unapokuwa unampenda yeye, yeye anapenda kile ulicho nacho, jambo ambalo si zuri hata kidogo. Lakini turudi kwa Diamond Platnumz mwenyewe. Ni kitu gani kilichomfanya kati ya wanawake hao watatu ambao wamefanikiwa kuwazalisha asiishi nao? Je, hawakuwa na upendo wa dhati kwake? Ni yeye hakujitoa kwao? Au ni jambo gani? Ni watu wengi walizungumza sana kuhusu Wema Abraham Sepetu. Ni mtu ambaye alimpenda Diamond Platnumz na alikuwa ni mwanamke anayemheshimu mpaka mama yake Diamond Platnumz. Watu wakasema huenda labda kwa sababu Wema hajafanikiwa kumpatia mtoto na ndio sababu ya yeye kumwacha ama kuachana na Wema. Lakini baadaye akaja Zari akamzalia watoto na inasemekana na yeye ni moja kati ya wanawake ambao walimpenda na kumheshimu Diamond Platnumz. Lakini ndio hivyo, mwanaume bwana akacheat, Zari akabeba vyake akaondoka na kusema maneno mengi sana, hawezi kushare mahusiano, hawezi kuishi na mwanaume anayemchiti na mambo kadha wa kadha. Basi mambo yakawa hivyo. Lakini recently tunamuona tena Diamond Platnumz akihusishwa na Zuchu. Ujumbe mzito wa Zuchu aliomwandikia katika siku ya wanaume, I mean ya kina baba duniani, ni ujumbe ambao hajaandikiwa hata na baba mzazi yeyote. Je, kati ya hao wawili watatu anaotaka kuwaoa, ni nani unayehisi anaweza akamuoa? Je, ni Zuchu au ni moja kati ya wale ambao wamezaa nao? Acha ujumbe wako hapo, usisahau kusubscribe. Umependa hii video, like, share, lakini acha comment yako. Hatua TV with you everywhere.